Mbele yako ni mashabiki wa Simba wakichagiza kuelekea katika mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba Sports Club watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Al Ahli Tripoli. Lakini unaona huo ni Kisugu Mkoi, Wazaramu na ngoma ndio nyumbani kwao, huwezi kuwatenganisha dhidi ya Wazaramu. Kisugu, tuko vizuri?
Sawa, mambo vipi?
Wema?
Wema.
Wazaramu huwezi kuwatenganisha na ngoma.
Sisi ni asili na ni utamaduni. Na ndio maana leo katika tarehe 20 katika mkoa wa Songea hususan pale Ruvuma kuna tamasha kubwa la utamaduni. Nia na madhumuni kwenda kuonyesha watu tamaduni zao, kwenda kuonyesha watu mila zao, ili kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili unakaa vizuri, ili kile jambo liende vizuri, liende sawa sawa.
Kwa hiyo leo pale Songea ni tamasha kubwa la utamaduni duniani ama Tanzania.
Tamasha kubwa la utamaduni Tanzania, hususan tamasha la tatu kuandaliwa kitaifa, ambalo naamini tarehe 23 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgeni rasmi.
Tunazungumzaje hamasa? Tunaona siku zinazidi kuyoyoma na wapinzani wetu tayari wameshawasili, na namna walivyoingia ni kama wamezamiria shari na wamezamiria kuwatoa Simba na wao kuendelea na safari ya mashindano.
Kwanza niseme hamasa zimekuwa nzuri, zimekuwa na mapokezi makubwa sana, hususan mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba. Waandishi wa habari nanyi mmekuwa mashahidi kwa namna ambapo tunavyotembea wote pamoja, muona mwitikio umekuwa mkubwa, hamasa imekuwa kubwa, ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini umesema wenzetu wamejipanga, tunajua lazima wamejipanga. Lakini je, kama mtu ameshindwa kujipanga kwake, anaweza kujipanga ugenini? Kimsingi tunajua mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo maandalizi yalivyo, kila mmoja akifanya kazi yake kwa asilimia kubwa, tutapata matokeo mazuri na kuiona Simba na kusonga mbele.
Hawajakogopesha namna walivyokuja na mabodyguard, namna vile vurugu kibao airport.
Haijatuogopesha kubwa, ametupa hamasa na ametupa amani kubwa, kuona namna ambavyo wamepokewa kwa amani na wataishi kwa amani Tanzania, kwa sababu sisi siku zote naamini kwamba Tanzania ni moja ya kisiwa cha amani, na ndio maana mwimbo wetu wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika. Wa Libya ni Afrika, wana haki kuja Tanzania wa kulindwa na wana haki kukaa salama na kuondoka salama. Sisi na Libya uadui wetu unakuja katika dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zikisha hapo udugu umefanyaje? Unarudi pale pale. Lakini kimsingi mashabiki tumejipanga, management ya Simba imejipanga, players wa Simba wamejipanga, technical bench liko sawa sawa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, dua tunaliomba liende vizuri na liwe salama.
Watu wanamtazama Mabululu kama mshambuliaji hatari sana. Kwako jicho lako linaonaje?
Na mheshimu, ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama Simba tuogopi. Tumekutana na mastreka wakubwa kuliko Mabululu. Leo naulizungumzia Mabululu kwa sababu tu amesajiliwa bilioni 4. Wanasahau kumzungumzia Percy Tau ambaye mtu alikuja hapa alisajiliwa zaidi ya bilioni 11. Sisi hatuji kumwangalia mchezaji, sisi tunakuja kuiangalia Al Ahli Tripoli ya Libya.
Kisugu, ndugu zako kesho pia wanacheza, una dua lolote?
Sina udugu nao. Simba anacheza Jumapili, sina ndugu ambaye mimi anacheza Jumamosi. Mwandishi katika hili nitake msamaha, sina ndugu anacheza Jumamosi.
Wamekuacheni uwanja wa Benjamin Mkapa, wameenda
Sio wametuachia, wamekimbia kwa sababu wana madeni ya umeme hawajalipa. Kwa nini mkisema waandishi na kwa dhambi? Sio dhambi, na ndio maana ili mambo yaende vizuri lazima mapato yadhibiti. Sasa hivi baada ya nafasi ya usemaji amekuwa mkataji tiketi anauza yeye. Lengo na madhumuni kuweza kudhibiti pesa ili kuona namna ambavyo anakwenda kufidia madeni.
wakati wameingia juzi mkataba wa mabilioni ya fedha.
She mkataba maneno. Kwani nyinyi waandishi hamkumuona Ali jana anakata tiketi? Hamkumuona na mashine? Kazi yake
Anahamasisha.
kuhamasisha na hamasisha. Ahmed Ally tunatembea naye mtaani. Kwani Ahmed Ally tukitembea naye mashine za tiketi hamna? Kashauza. Shehe mbaya, semeni ukweli, sio jambo la kuficha. Sasa hivi Ally Kamwe anakaa vidirishani anakata tiketi.
Lakini timu ina tajiri.
Sasa nenda kawaulize, mbona msemaji kabadilishiwa kazi, mshahara umeongezwa?
Timu
Nendeni mkamwambie simu sasa hivi imekata. Je, analipwa mshahara mara mbili kwa kukata tiketi?
Kisugu ambao wana Simba kuelekea mchezo wa kesho, tiketi zimeshuka.
Kuchukua tiketi
Watu wanasema ni kama mmeona shilingi 5,000 mwezi kuujaza uwanja Benjamin Mkapa, ndio maana mmeweka shilingi 3,000.
3,000 pesa, 3,000 mawe. Good up sana kwa uongozi wa klabu ya Simba kuona kwamba thamani ya mashabiki wa Simba kuwapunguzia bei ni jambo jema, ni jambo zuri.
Lakini la mwisho Kisugu, tunaenda kwa watoto yatima. Unaposikia swala la watoto yatima, wewe kama mzazi
Ni jambo jema, ni jambo jema na ni jambo ambalo management ya Simba inatakiwa wapongezwe katika hili.
Kuona namna wamejua kuna watu wenye mahitaji, kwenda kukaa nao, kwenda kula nao, kwenda kufurahi nao ni jambo ambalo mimi naamini ukilisoma kwenye Taurati, ukiangalia kwenye Injili, kwenye Zaburi tumeelekezwa. Lakini pia nanyi waandishi wa habari mkipata nafasi, jambo kufanya ni jambo kubwa, ni jambo zuri, kwa sababu naamini unawekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenda kukaa na watu ambao wenye shida, kwenda kwa dakika 10 15 kuwasaulisha shida zao ni jambo la msingi.
Bwana, shukrani Kisugu.
Asante.